Mke wa bosi akaanza kumshikashika mlinzi tena huku akiwa amevalia taulo. Mlinzi akatulia tu kama maji kwenye mtungi. Sasa hapa ni nyumbani kwa bosi fulani hivi, wamekuja hawa vijana watatu wakiomba kazi ya ulinzi. Sasa bosi akamwambia mke achague mmoja, na moja kwa moja kidole chake kikamulikia kijana ambaye alikuwa na asili ya albino. Akatakiwa ajitambulishe majina yake. Jamaa akasema jina lake anaitwa Abu. Inaonekana madam amekwisha kumpenda sana Abu, na hivyo anamtaka mume wake amwajiri kama mlinzi wa hapa nyumbani. Na hawa wengine ikawa ndo kimekwisha kuwaramba hivyo, inabidi warudi nyumbani. Sasa wakiwa chumbani, bosi akajikuta anapata wivu, akamuuliza mke wake ilikuwaje kati ya vijana watatu akaamua kumchagua Abu. Mkewe akamjibu kwa hekima kubwa sana, anasema kwamba amejaribu kufanya chaguo ambalo hata mume wake angeweza kulichagua moja kwa moja, na jibu lake likawa limeweza kumtuliza kabisa mume wake. Siku ya kwanza ya Abu kazini, akajikuta amezama mpaka chumbani kwa madam. Madam alipotoka kuoga, anashangaa kumkuta Abu akiwa chumbani kwake. Unafanya nini hapa? Umesimama kwa muda gani hapa? Sasa kumbe madam alimuita, lakini mama akachelewa kidogo kufika, hivyo ikambidi azame mpaka ndani kumsubiria mpaka atoke kuoga. Basi bibi akamuuliza kama amekwisha kuosha gari. Mwamba akajibu kwamba amekwisha kufanya kazi kwa weledi mkubwa sana, na moja kwa moja akaanza kumtania madam pale. Madam akajikuta anacheka mwenyewe, yaani akafurahi sana. Akiwa anafunga funga taulo lake, anamuuliza mshikaji kama atakuwa amekula. Abu akamjibu kwamba hajala kwa sababu kulikuwa kuna kazi za kufanya, na hivyo huwa ana tabia ya kula baada ya kufanya kazi. Huyu mamba alikuwa ni mzuri sana kwenye maneno, kila baada ya neno moja anatia utani. Bibi akamwambia ni sawa, lakini kama akisikia njaa asisite kumwambia. Mwamba akamwambia hakika kabisa, na mwishowe akaanza kumtania tena. Basi bibi akamtaka mlinzi aweze kurudi getini, akamwelekezea mikono yake huku akiiseti nguo yake vizuri. Basi mwamba akawa anajisikia vizuri sana, akawa tu anamkata jicho madam, ila mwishowe ikambidi tu atoke nje ya chumba. Anapofika huku nje, kuna mtu anagonga mlango. Anapokwenda kuufungua, binti moja ambaye amebebelea shangazi kaja anaingia mpaka ndani. Wewe shida nini? Abu akamuuliza, wewe vipi kwani? Binti akajitambulisha kwamba jina lake anaitwa Amanda na huyu ndiye atakayekuwa mfanyakazi wa ndani katika hii nyumba. Mwamba akamtaka asubirie hapo getini mpaka akazungumze kwanza na madam. Basi bana, binti akapata nafasi ya kuingia ndani, akakutana na madam mwenyewe, akajitambulisha vizuri pale kwamba jina lake anaitwa Amanda. Wakati huo madam bado alikuwa akimtazama tu usoni, akampatia chumba chake. Binti akaingia akiwa na furaha sana, maana kiukweli chumba kilikuwa ni kizuri mno. Sasa siku ya kwanza kazini, Amanda akiwa anafanya usafi, kutoka chumbani kwa madam ikasikika miguno ya ajabu kinoma, na kwa muda huu bosi hayupo. Binti akajikuta anapata wasiwasi kichwani, akawa anajiuliza ni nani huyo atakuwa chumbani kwa madam, maana kiukweli kabisa alikuwa anasikia miguno kana kwamba kuna watu wanafanya mapenzi, na hata kama ingekuwa ni wewe basi moja kwa moja ungefikiria hivyo. Binti akajitoa ufahamu, akafungua mlango wa madam na kuingia ndani. Alipozama chumbani, aibu akaona yeye, kumbe ilikuwa ni Abu anaukanda mguu wa madam. Macho ya Amanda yakajikuta anakosa pa kutazama, ikabidi madam amuulize imekuwaje anaingia chumbani kwake kama anaingia chooni. Amanda akaomba sana msamaha, akasema kwamba amekosea kuingia. Sasa ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Maana tayari umbea amekwisha kumpoza mtu hapo. Basi madam akamshukuru sana Abu kwa kazi aliyoifanya, kisha mama akanyanyuka na kuondoka zake. Licha ya kuwa wakati wa kutoka alikuwa akimtazama sana Amanda ambaye alikuwa anaona aibu sana kutokana na kile ambacho kimemkuta. Madam akamwonya akimwambia ikitokea mara nyingine akarudia hichi kitu basi ajue kabisa kwamba hatakuwa na kazi tena. Amanda akasema na uhakika hatarudia tena, akaomba sana msamaha. Madam akamruhusu na binti akatoka nje ya chumba. Du, kumbe ilikuwa ni mguu tu unakandwa. Zile sauti ilikuwaje kwani? Ni usiku wa manane, bosi hajapata usingizi kabisa, yuko kakaa kitako. Wakati huo mke wake ndo anastuka, maana alikuwa amelala muda mrefu sana. Anashangaa kuona kwamba mume wake alikuwa hajalala mpaka saa hizi. Bibi akaamka na kumuuliza mume wake shida ni nini. Mwamba akamwambia shida ni yeye. Basi akaamka pale moja kwa moja akaelekea katika draw, akatoa kofia ya mlinzi. Kisha Mwamba akamuuliza mke wake, unaweza kuniambia hii kofia mlinzi wangu inafanya nini chumbani kwangu? Basi mkewe akampa majibu kwamba alimuita chumbani kwake na kwa bahati mbaya akawa amesahau na haiko serious kiasi hicho anachofikiria yeye. Lakini bado mume wake alikuwa hajamuelewa kabisa, maana alikuwa na hasira kinoma. Mke wake akamuuliza kama anamuhisi atakuwa anatoka kimapenzi na mlinzi. Hapo sasa mume wake akajikuta anakosa kabisa majibu ya uhakika, maana anashindwa kuelewa imekuwaje kofia ya mlinzi inakuwa chumbani kwake. Basi kama kawaida wanawake, binti akaanza kujiliza pale. Mwamba akajikuta anakosa amani, ikambidi apoe na kuanza kumwomba mke wake amsamehe. Mwishowe mke wake akalala bila ya kumjibu chochote. Kunapokucha asubuhi na mapema, bosi alikuwa na safari ya kuelekea Marekani. Basi akawa anamwaga mke wake pale, maana zitakuwa ni siku nyingi sana. Ni baada ya bosi kuondoka, wamebakia wafanyakazi wawili ndani. Bila ya kusita, Amanda anamfuata Abu na moja kwa moja anamuuliza kama atakuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wa bosi, swali ambalo Abu hana majibu yake kabisa, maana ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kwake. Kisha anamuuliza binti, itawezekanaje mimi kuweza kuwa na mahusiano na madam eh?
Anamwambia binti kwamba anampenda sana madam kwa sababu ni mtu mzuri na ni mmoja wa wanawake ambao kila mwanaume anatamani kumpata kuwa kama mke wake. Kingine Mwamba akamwambia kwamba yeye anafanya kazi kwa juhudi na ndio maana madam anampenda. Anamwambia Amanda kuwa kinachompoza ni mdomo, anazungumza sana badala ya kufanya kazi kwa juhudi, na ndio maana kifua chake ni kikubwa. Siku nyingine tena Amanda anatokea chumbani kwake, mara ghafla anasikia miguno ile ile aliyosikia mara ya kwanza katika chumba cha madam, na kwa safari hii unaambiwa miguno ilikuwa imezidi kuliko ya mara ya kwanza, na ikumbuke kwamba bosi amesafiri kuelekea Marekani. Basi binti akajikuta anapagawa mno, anashindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea. Mara ghafla anasikia sauti ya Abu ikizungumza, huku madam akimwambia nipe, nipe. Moja kwa moja binti akatambua kwamba Abu kuna mchezo mchafu ambao anaofanya na madam. Roho ikamuuma sana yani. Ikawa ni muda wa Abu kutoka chumbani kwa madam. Anaposhuka chini anamkuta binti amesimama anamsubiria, na kisha anamuuliza unatokea wapi kwani? Kwa utani Mwamba akamjibu ametoka kumbaka madam. Sasa haya ni majibu mazuri sana kwa watu ambao huwa wanafuatilia maisha ya watu. Bibie akajikuta anakuwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya Abu. Mida usiku madam akiwa amekaa chumbani kwake, ghafla akapata kichefuchefu. Haraka sana akakimbilia chooni kwenda kutapika. Hii moja kwa moja inaashiria kwamba atakuwa na ujauzito. Na siku inayofuata binti akaamua kumwita daktari, na baada ya vipimo basi binti anaonekana kuwa ni mjamzito kabisa. Hivyo anajikuta akipata furaha kwa sababu ni jambo ambalo amesubiria sana yeye na mume wake, na pia na uhakika kama atampatia mume wake hizi taarifa atajikuta akifurahi kinoma. Amanda akajikuta anashtuka kinoma baada ya kuzipata hizi taarifa, na moja kwa moja bibi akamtafuta Abu akampa ujumbe kwamba madam ni mjamzito. Basi mshikaji akajikuta anafurahi kinoma. Hizi ni taarifa nzuri kwake kusikia kwamba mke wa bosi ni mjamzito. Amanda anaamini kwamba mimba itakuwa ni Abu kwa sababu kila kitu ambacho kinatokea anakijua kabisa. Sasa itakuwa ni vibaya sana na itakuwa ni bahati mbaya kwa Abu kama ikitokea mtoto wa madam akazaliwa akiwa albino, yaani itakuwa ni kasheshe kwake, atajuta kuipata hii kazi. Basi bibie akampa taarifa mume wake kwamba ni mjamzito. Mwamba akajikuta amefurahi kinoma akisema kwamba anatamani hata ageuke leo au kesho, maana hawezi kabisa kusubiria kuwa baba. Mzigo unatupa mpaka miezi 6 baadaye. Mwamba amerudi kutokea Marekani na hapa yuko busy sana, anamlea mke wake ambaye ana ujauzito mkubwa kinoma, na kwa jinsi anavyoonekana siku sio nyingi atajifungua mtoto wake. Mwamba akawa karibu sana na mke wake akimwonyesha mapenzi ya dhati kinoma. Sasa azikupita siku nyingi, mke wa bosi akapata na uchungu. Bosi akawa anahangaika naye pale. Kitu cha kushangaza ni kwamba bibi akawa anamtaka Abu, hataki mtu mwingine amshike zaidi yake. Bosi akawa anashangaa kinoma, imekuwaje kwani? Basi akawa amemuita pale, na Mwamba alipofika akamtaka akafungue geti, lakini kumbe mke wake alikuwa anamtaka ambebe. Mume alikuwa ni mkali kinoma, japokuwa bibie alisema kwamba anataka Abu ndio amshike peke yake. Basi haraka sana Abu akaenda kumshikilia pale akimsaidia kutembea. Sasa ni hivi, chochote ambacho kitamkuta huyu bibie baada ya kujifungua atakuwa amejitakia mwenyewe. Akiwa anamsindikiza kwenye gari, bibie akawa anamuita Abu, tena anaitia jina lake vizuri kinoma. Bosi akabakia anashangaa tu. Ashukuriwe Mungu, bibie akawa amejifungua vizuri kabisa. Mumewe akawa amefika kwa ajili ya kumpongeza pale. Kisha akamshukuru mke wake kwa kuwa amemfanya aweze kuwa baba sasa, maana hii ni furaha ambayo amesubiria kwa miaka mingi kinoma. Basi jamaa akanyanyuka ili amtazame mtoto, anashangaa kuona kwamba mtoto alikuwa na asili ya ualbino, yaani alikuwa ni albino kabisa. Na hapo sura yake ikabadilika kabisa, akajikuta anakosa amani. Imekuwaje yeye ni mweusi, mke wake ni mweusi na mtoto ni albino? Akatumia muda mrefu sana kumtazama mtoto ambaye inasemekana ni mtoto wake kumzaa. Basi moja kwa moja akamfuata daktari akimfokea kinoma, akimuuliza imekuwaje kwani? Unaambiwa daktari akajitahidi sana kumuelezea kisayansi mtoto anaweza kuzaliwa akiwa amerithi asili ya babu zake, na pia inaweza kuwa ni tatizo la homoni inayoitwa melanin ambayo inahusika katika kutengeneza rangi katika mwili wa mtoto. Na bado kabisa Mwamba hakuelewa hata kidogo, haamini kwamba mtoto aliyezaliwa atakuwa ni mtoto wake kabisa. Ikambidi akutane na rafiki zake, mmoja wapo akamwambia kutokana na story anamwambia basi mtoto ambaye mke wake amemzaa hatakuwa ni wa kwake. Japo mwingine anakataa kabisa kile ambacho rafiki yake anakizungumza, anaamini kabisa kwamba mke wake hawezi kufanya hicho kitu ambacho yeye anakifikiria. Basi siku zinavyozidi kwenda mbele, Mwamba akazidi kumpuuzia mke wake, ubizi ukazidi mapenzi ambayo yalianzishwa toka mwanzoni. Na si mke wake tu, hata mtoto ambaye amezaliwa siku chache zilizopita Mwamba hajawahi hata kumshika. Na jambo hili limekuwa likiumiza sana akili ya bibie, na mara kwa mara akajikuta akimfokea Abu bila ya kuwa na kosa lolote lile, na pia akajikuta akimtishia kumfukuza kazi. Sasa siku moja hivi Mwamba akawa amemuita mlinzi wake na kisha akamtaka aweze kupanda chumbani kwake huko juu, akamtazame vizuri mtoto ambaye inasemekana ni wa kwake, na kisha arudi kumwambia ni kitu gani ambacho amekiona. Abu akajikuta anashangaa kinoma, imekuwaje kwani? Basi Mwamba akawa amerudi kutokea chumbani kwa bosi, akamwambia bosi kwamba hajaona kitu chochote kile. Bosi akamwambia kwamba achukue kila kitu ambacho ni cha kwake katika hii nyumba na kisha aondoke, hataki kumuona kabisa hapa. Basi Mwamba akajikuta akiomba msamaha huku akipiga magoti, maana hii ilikuwa ni kazi pekee ambayo alikuwa anaitegemea muda mrefu sana, na kama ikitokea akatoka hapa hana pengine pa kwenda.
Basi kwa hasira sana Mwamba akamfukuza mshikaji, na kweli bwana Abu akawa ametoka katika ile nyumba. Mwamba akafukuzwa akiwa hajui kosa lake liko wapi, lakini pia ni heri tu ametoka akiwa hai, maana mtu mwingine bila kufikiria angeweza akamuua kabisa. Na baada ya Abu kutoka, Amanda anamfuata bosi, anamwambia kuna kitu anataka kumwambia. Akamwambia kwamba alishashuhudia mara nyingi sana Abu akiingia chumbani kwa madam, na mara nyingi wamekuwa wakifanya mapenzi. Ndipo hapo sasa bosi akaamini kwamba kile alichokifanya kilikuwa ni sahihi kabisa. Kwa hiyo binti akafanikiwa kumuelezea bosi kile ambacho alikuwa anakisikia. Basi moja kwa moja mtu na mke wake wakafika kwa daktari. Kulikuwa kuna njia imebakia ya kujaribu tena mara nyingine, huenda mtoto akazaliwa akiwa na asili ya baba yake. Usiku ulikofika, mume akajaribu kufanya yake. Zilikuwa ni harakati za kutafuta mtoto mwingine. Mwamba akamwambia mke wake kwamba safari hii akizaliwa albino basi kazi anayo, yaani atajuta kuingia kwenye ndoa na yeye. Kweli bwana, miezi kadhaa baadaye tunamwona mke wake akiwa na ujauzito mkubwa kabisa. Japokuwa mshikaji hakumpenda kabisa mke wake, alikuwa anamchukia sana siku hizi. Wakati wa kujifungua ulipofika, bibi alijifungua vizuri kabisa, na hapa shemeji yake alikuwa akimpongeza kinoma, maana safari hii amepata mtoto wa kike na mtoto wake ni mzuri sana. Japokuwa bibie alikuwa na huzuni kinoma, machozi alikuwa akimtiririka usoni mwake akisema hana furaha toka alipomzaa mtoto wake wa kwanza. Na hapa basi shemeji yake alikuwa akimpa moyo, akimwahidi asiwe na wasiwasi, kwani siku zijazo atakuwa na furaha kinoma. Bibi anamuelezea kwamba kaka yake ni tatizo kubwa sana, anaharibu ndoa. Wakiwa katikati ya mazungumzo, mara ghafla kaka mtu anaingia, anamsalimia kaka yake, anamwacha mke wake. Moja kwa moja anaelekea kumtazama mtoto aliyezaliwa, anagundua kwamba ni kama wa kwanza tu, huyu naye ni albino. Mwamba akajikuta anachoka kinoma, moja kwa moja anafuata daktari akimfokea sana, japokuwa daktari anamuelezea jambo lile lile ambalo alimuelezea mara ya kwanza, mambo ya kisayansi na kibiolojia. Pengine watoto wao wawili wameathiriwa na asili ya zamani. Hata hivyo mshikaji hakuelewa hata kimoja. Basi moja kwa moja shemeji mtu akaanza operation, akaanza kumbana dada wa kazi, amwambie kitu ambacho kinaendelea. Basi binti akamweleza kwamba alikuwa anahisi tu, hakuwahi kushuhudia kwa macho yake mawili. Basi binti akawa anaomba asamehewe pale, lakini mida baadaye akatakiwa kutoa ushahidi na akaeleza kwamba hakuwahi kabisa kumfumania mke wa bosi, bali zilikuwa ni hisia zake tu, alikuwa anamuhisia vibaya. Basi akamwomba sana bosi wake aweze kumsamehe, maana kitu alichokifanya kilikuwa ni kibaya. Bosi anachokumbuka ni kwamba bibi alimwambia alishawahi kumfumania. Basi akajikuta anakasirika kinoma, na mwishowe akamtaka achukue vitu vyake vyote, akamtaka bibi aondoke na wala asimuone kwenye nyumba yake, akanusurika hata kumpiga. Basi bwana bibi akaondoka. Huku upande wa pili mke wa bosi imegundulika na kansa ya kizazi na inavyosemekana atakufa siku sio nyingi. Na hapa basi shemeji yake alikuwa akipewa maelekezo kutoka kwa daktari kwamba mke wa kaka yake ana siku chache sana za kuendelea kuishi kwenye hii dunia. Basi unaambiwa mshikaji akawa amechoka kabisa. Anaporudi huku kwa shemeji yake anamuuliza ilikuwaje. Binti anamwelezea amekutikana na kansa ya kizazi na anaweza kufa siku sio nyingi, japo kwa upande wake hatamani kufa kwa sababu wana watoto wawili mpaka sasa. Mumewe akawa amefika pale akiwa amebebelea ua mkononi. Hapa yupo kwa ajili ya kumwomba msamaha, japo bibie hakutaka kumsikiliza hata kidogo, kwani alikuwa na maumivu mengi kinoma. Mwamba akashuka sana akimtaka mke wake atafute nafasi ya kumsamehe, bila ya kujua mke wake yuko na hali mbaya sana. Alipoanza kupata hasira, mdogo wake akaingilia akimwambia mke wake atakufa siku sio nyingi. Basi Mwamba akashtuka kinoma na moja kwa moja akakutana na daktari, naye pia akamhakikishia kwamba mke wake ataaga dunia. Mwamba akashindwa afanyaje, hakuamini kile ambacho naambiwa, akajikuta amepata hasira. Ikafika wakati akataka hata kumpiga daktari. Kwake ikawa ni ngumu sana kuamini kwamba baada ya ugomvi mkubwa mke wake anamzalia watoto na kisha anaaga dunia. Hii ilimuuma sana na kumwacha na majonzi. Basi Mwamba akajikuta amepoteza mke wake, ila kuna kitu kikubwa sana amejifunza kutokana na maisha mafupi aliyoishi na mke wake. Ama kwa hakika majuto ni mjukuu, fikiria kabla ya kutenda, na siku zote asiyekuwa na ushahidi ana nafasi ya kuzungumza. Hebu niambie kwenye comment section umejifunza nini kutokana na hii simulizi. Ni simulizi ambayo ina maudhui ya nyuma kidogo. Kipindi hicho watu walikuwa wanawatesa watu wenye matatizo ya ualbino, lakini kwa sasa watu wana elimu kubwa sana. Naamini tatizo hili limekwisha kabisa katika jamii zetu zote za Kitanzania, na kama bado lipo basi Mungu atusaidie tuweze kuliepuka, maana ni laana kubwa kinoma. Kama umelike, kusubscribe na kushare, basi Mungu akulinde na akutunze. Mimi hapa ni The Real Chris. Tukutane siku nyingine na kupenda sana. Bye.